Hatimaye rasmi Manchester United imemtangaza Omar Berrada kuwa mtendaji mkuu mpya kwa maana ya CEO wa United, akichukua nafasi ya Richard Arnold. Nafasi hii muhimu zaidi ndani ya klabu ya Manchester ilikuwa chini ya Patrick Stewart ambaye alikuwa na kaimu nafasi hiyo, na hii ilikuja ni baada ya kuondoka kwa Richard Arnold mwishoni mwa mwaka jana. Patrick Stewart ataendelea na jukumu lake la kuwa CEO wa muda mpaka pale tarehe rasmi ya kuanza kazi kwa Bwana Omar itakapotangazwa ndani ya Manchester United, na hii imekuja baada ya tangazo rasmi kutolewa kwenye tovuti ya Manchester United likieleza kwamba kwa sasa CEO mpya ni Omar Berrada. Omar Berrada alikuwa ni afisa mkuu wa uendeshaji wa mambo ya soka ndani ya City Football Group ambao ni wamiliki pia wa klabu ya soka ya Manchester City na vilabu vingine 11 duniani. Kwa muda mrefu alikuwa anatajwa Mfaransa Jean-Claude Blanc kuwa ndo atapewa nafasi ya kuwa CEO wa United kwa sababu alikuwa akipigiwa chapuo na mabosi wake wa Ineos na bwana Blanc anafanya kazi na Ineos, lakini tayari United imemtangaza Omar kupewa nafasi hii muhimu zaidi chini ya Ineos, na huku Glazer Family wakiwa wameridhia kabisa kufanya kazi na Omar kwa sababu tulifahamu tangu mwanzo Glazer walitaka maamuzi ya kumpata CEO na wao waweze kushiriki, licha ya Ineos kusema kwamba wao watampa nafasi hiyo Jean-Claude Blanc. Swali la kujiuliza, Omar Berrada ni nani au wasifu wake ni upi? Wasifu wa Berrada ni mkubwa sana kwenye soka la Ulaya. Berrada ni mzaliwa wa nchini Ufaransa, lakini wazazi wake wana uraia wa Morocco. Omar alikuwa akifanya kazi na City Football Group ambao wanaimiliki klabu ya Man City na vilabu vingine vikubwa 11 duniani kote katika mataifa kama Marekani, Australia, India, Italia, Brazil na Uruguay. Omar alijiunga na City mwaka 2011 akitokea FC Barcelona ya kule nchini Hispania. Sio huyu mpya wa United alifanya kazi akiwa na Barca akiwa kama Head of Sponsorship na alianza kazi rasmi 2004 mpaka 2011 ambako alikwenda kujiunga na City Football Group ambapo alikuwa ndo ameanza mchakato wa kuijenga klabu ya Manchester City. Kwenda kujiunga na City alianza kazi kama Head of International Business Developer, kisha baadaye akawa Director of Partnership and Sales, na baadaye akapanda ngazi na kuwa Senior Vice President kabla ya kupewa nafasi nyingine ya kuwa Chief Operating Officer mwaka 2016. Alikuwa akipanda ngazi baada ya ngazi kutokana na ubora wake wa kufanya kazi. Mwaka 2020 rasmi alipandishwa cheo na kuwa Chief Operating Officer na kuwa ndio msimamizi wa mambo yote ya football ndani ya City Group. Berrada ana uzoefu wa takriban miaka 20 akiwa ni kiongozi wa juu kwenye masuala ya mpira. Ana uwezo wa kuzungumza lugha 4 mpaka 5 kwa ufasaha ikiwemo Kiingereza, Kifaransa, Kikatalunya, Kihispanish na pia akizungumza Kiarabu. Katika jukumu jipya la Omar akiwa mtendaji mkuu wa Manchester, atakuwa yeye ndo msimamizi wa mambo yote ya soka pamoja na biashara ndani ya klabu ya soka ya Manchester United na ni sehemu ya bodi ya wakurugenzi wa Manchester United. Na haya ndiyo mabadiliko ambayo yameanza kufanyika chini ya usimamizi wa Ineos chini ya Sir Jim Ratcliffe, na nasubiri kuona mengi zaidi kutoka kwa uongozi wa Sir Jim Ratcliffe pamoja na Sir Dave na wengine ambao wanafanya kazi kwa ukaribu na Manchester kwa sasa katika kuleta maboresho. Tusubiri kuona Omar kutoka City mpaka kuja Manchester atakuja kufanya nini. Hili sio jambo jipya kwenye mpira wa miguu. Utakumbuka mtendaji wa zamani wa Manchester United Peter Kenyon alichukuliwa na kwenda kuwa mtendaji mkuu ndani ya klabu ya soka ya Chelsea. Kwa hili la Omar kutoka Man City kwenda Man United si jambo jipya, ni jambo la kumpa muda Omar na kuona kama anaweza kuirejesha Manchester kwenye ubora ambao ilikuwa nao au kuwa na ubora kama ambao Man City wanao hivi sasa.